Mambo hani, uko poa?
Sipo okay my dear.
Una tatizo gani baby?
Nimetoka hospitali kupima, nina mimba.
We, usiniletee balaa. Hiyo mimba imeingiaje wakati huwa tunatumia kinga?
Kwani nani akakwambia mimba ni yako? Hebu tuliza mshono huo.
He, kwa hiyo ndo umemaliza?
Hapana, sijisikii vizuri leo.
Sasa hivi nguvu zenu za kiume zimekuwa za kuokoteza sana.
Tumechoka kupambanishwa na chupa. Ungekuwa wewe ungeweza? Hai Mona, naomba kuonana na wewe.
Umeokoka?
Ndiyo, nimeokoka.
Tutaonana mbinguni.
Sema kimeumana.
Siku hizi unisifii kama zamani, kwami ni mzuri na kuniambia ni jinsi gani unanipenda.
Zamani nilikuwa sijaokoka. Tangu nimeokoka nimeacha kusema uongo.
Baba, ninaenda kujisomea kwa kina Jeni.
Hivyo ndo mama yako alivyokuwa anaaga kwao ili aje geto kwangu. Rudi ndani sasa hivi mpuuzi wewe.
Sema kimeumana.
Dada, kwa nini hujaolewa hadi leo?
Siwezi kuongea chochote bila mwanasheria wangu. Kwa hiyo umekataa kunisaidia tatizo langu?
Sina hela sasa hivi.
Sawa, ila nakwambia hakuna ajuaye kesho.
Acha uongo, kesho si mwaka mpya.
Sema kimeumana.
Mama, hivi malaika si wanapaa?
Ndiyo wanapaa, kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimesikia jana baba anamuita dada malaika wangu, kwa hiyo naye atapaa?
Ndiyo watapaa kuelekea huko kijijini kwao kesho, pumbavu zake. Unapanga kuninunulia nini hii Christmas mpenzi?
Birthday ni ya Yesu, inakuhusu nini wewe?
Hivi nikitaka kupata mwanaume wa ndoto zangu nifanyaje?
Bonyeza reli. Mbona huyu mtoto kafanana na baba mwenye nyumba?
Kwa sababu hatulipi kodi.
Mke wangu, nasikia Alex katembea na wake za watu wote hapa mtaani, kasoro mmoja tu.
Basi huyo mama aliyebaki atakuwa mama Mpilingi kisiki, maana yule mama ndo anajifanya mgumu sana.
Unasemaje?
Sema kimeumana.
Kaka, nikuhudumie nini?
Da, afadhali naomba uniletee menu list.
Dada na wewe?
Na mimi niletee menu list, ila usiweke chumvi nyingi.
Sema kimeumana.